Kunji.
Tukitamatisha taarifa hizi, tuelekee Samburu ambapo kufuatia utovu wa usalama katika kaunti ya Samburu, shirika la PeaceNet Kenya kwa ushirikiano na shirika la USAID Nawiri yamewaleta pamoja wadau wote na kuanzisha mkakati wa kuhubiri amani ili kuleta udhabiti katika eneo hilo linalokabiliwa na ukosefu wa usalama. Serikali ya kaunti na ile ya taifa, vijana na baraza la wazee wanakutana ili kutafuta chanzo cha utovu wa usalama.
Kuna nitovu wa usalama, lakini hatuambiani ukweli. Tuambiane ukweli na tukuje na kitu inaitwa resolution. Tuandikiane hiyo resolution kwamba especially wale machief from Tiaty East, West, Baringo North na Baringo South tumewaita, na wale ambaye timu ya Usumba hapa kutoka Marakwet, tukuje tuambiane ukweli leo hapa.
We have so many, so many orphans and widows. I want to thank the Pokot community for easing. At least mnaanza ni kama Mungu anawagusa pole pole. Support serikali na community kuwe na amani. Number 2, tuwe na maendeleo.
Nikuache na ushauri huu. Nyuki na inzi ni wadudu wa jamii moja, lakini hawaishi pamoja. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za KTN leo wikendi. Ni kwage kwa heri na wingi wa heri ubaki nazo. Niseme tuungane tena kesho kwa taarifa zaidi. Mimi ni Suleiman Yeri, mwenzangu wa ishara amekuwa Meresha Uwiti.